Nimefika kazini ndio nimekuta watu wamejaa hapo. Tukaambiwa kuna watu wanachoma moto. Kwa hiyo sikuwa najua nini kimetokea, nimekuja kushuhudia na mimi kama wengine. Matukio tulikuwa tunasikia ila mimi sijashuhudia. Lakini tunasikia kwamba yapo. Tukigundua kama kuna vijana wa namna hiyo, tutoe taarifa. Tunawafahamu mitaani, tutoe taarifa ili wachukuliwe hatua mapema kabla hajawakuta.
Tunaomba serikali angalau tuwekee ulinzi kwa usalama zaidi. Lakini kwa hilo tukio nafikiri watajifunza kitu. Wanapora sana simu, pesa maeneo ya shuleni hapa. Kama hata bodo ukipita usiku unaweza ukasimamishwa na kuporwa vitu vyako ulivyo navyo.
Tunaomba jeshi la polisi liwe linapitia maeneo ya shuleni hapa. Kwa tunaomba kabisa jeshi la polisi liwe linaipitia mazingira ya hapa, angalau kidogo gari iwe inapaki maeneo ya shule. Ndio mara nyingi vijana wanajificha kwenye miembe hiyo. Ila nilishawahi kupigwa na vijana, sio mara kwanza, mara pili. Nimetoka kazini, nimefika tu njiani napigwa, nanyang'anywa fedha, watu wanaondoka.
Nimepokea taarifa za kuuawa kwa wananchi wanne ambao wameuawa na wananchi inaosemekana wana hasira kali na wamejichukulia sheria mkononi. Tayari askari wamefika pale na kuchukua miili ambayo imepondwa mawe na kuchomwa moto na kupelekwa hospitalini kwa ajili ya hifadhi. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunasikitika sana kwa kitendo hiki kilichotokea, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na ndio maana kuna mahakama. Kwa hiyo niwatake na kuwaomba wananchi, hii tabia ya kujichukulia sheria mkononi iachwe mara moja, na tutahakikisha kwamba tunafanya msako mkali nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunawakamata hao ambao wamefanya kitendo hiki, kwa sababu hii tabia tukiacha iendelee, ina maana hapata kalika, ina maana itakuwa ni uhuru wa manyani. Sasa hii sio sawa sawa. Kama mtu ni mkosaji, kama ambavyo wanadai ni vibaka, kibaka ni binadamu, wanatakiwa tupate taarifa, tunakamata na tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, yaani mahakama yenyewe ndiye ambaye itatoa adhabu kule pale ambapo ushahidi utakuwepo. Hiyo ni rai yangu kwa Wanashinyanga, kwa Wanakahama, kwa Wanaushetu, kwa Wanamsalala wote.